Naibu Waziri ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Tunamalizia wizara ya mwisho ambayo ni Wizara ya Madini. Swali la Mheshimiwa Musukuma Joseph Kasheku, mbunge wa Geita. Sasa ulize swali lake.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya wananchi wa Geita naomba swali langu namba 123 lipate majibu serikali.
Mheshimiwa Waziri wa Madini, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma, mbunge wa Geita Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri ya mji wa Geita pamoja na wilaya ya Geita kwa pamoja zilikuwa zikidai kiasi cha dola za Kimarekani 800,000 kwa mujibu wa mkataba wa maendeleo ya uwekezaji wa madini yani MDA ulioingiwa na serikali pamoja na kampuni ya mgodi ya GGM mwaka 1999. Deni hilo lilitokana na kutokulipwa kwa ushuru wa huduma kiasi cha dola za Kimarekani 200,000 kila mwaka kwa malimbikizo ya miaka minne kuanzia mwaka 2000 hadi mwaka 2003. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia Tume ya Madini ilielekeza mgodi wa dhahabu wa Geita kulipa deni hilo kwa halmashauri ya mji wa Geita na halmashauri ya wilaya ya Geita ili fedha hizo ziweze kuboresha huduma za jamii za kiuchumi katika halmashauri hizo. Aidha, tarehe 26 Oktoba mwaka 2018 mgodi wa Geita Gold Mine ulilipa deni lote lilokuwa likidaiwa kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 814 249 519 na senti 99. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchanganuo wa malipo hayo ya ushuru wa huduma yani service levy ni kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 296 462 706 na senti 99 zililipwa kwa halmashauri ya mji wa Geita na kiasi cha shilingi milioni 517 787 813 zililipwa kwa halmashauri ya wilaya ya Geita.
Mheshimiwa Msukuma, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Nashukuru pia majibu ya serikali, lakini naomba niulize maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, unafahamu kwamba halmashauri ya wilaya ya Geita mji na Geita vijijini tulikuwa tunaudai mgodi wa Geita kiasi cha shilingi dola milioni 12,830,000, na unafahamu vizuri kwamba ilifikia mahala mpaka tukaandamana tukawekwa ndani, mimi nikiwa mmoja wao. Baada ya kutolewa pale, tulikaa kwenye kikao cha pamoja Wizara ya Madini na TAMISEMI. TAMISEMI na Wizara ya Madini, waziri akaamua kwamba wakatulipe kwanza dola 800,000 halafu tufanye mazungumzo ya haraka ili waweze kulipa dola milioni 12 na 30. Lakini baada ya kutoka hapa, dokumenti zote zilizokuwa tunafuatilia sisi kama halmashauri mbili ziliporwa na ofisi ya mkuu wa mkoa. Sasa Mheshimiwa Waziri, toka walivyochukua nyaraka zile ofisi ya mkuu wa mkoa mpaka leo miaka mitatu hakuna kinachoendelea. Nini kauli yako kwa mkuu wa mkoa kurudisha nyaraka kwenye halmashauri zetu, kwa kuwa tuna wanasheria wazuri, ili tuendelee na mchakato wa kudai pesa zetu? Swali la pili, Mheshimiwa Waziri, toka tumezaliwa tunaijua Buziba Buckreef haifanyi kazi, ni utafiti usiokamilika. Miaka karibia 50 na kitu, utafiti usiokamilika. Na kwa sasa leseni ile imeisha. Na kauli ya rais ni kuzifuta leseni ambazo hazifanyi kazi ili wapewe wachimbaji wadogo. Na wewe mwenyewe unajisifu hapa na unaona tunavyofanya vizuri wachimbaji wadogo, tunafukuzana sasa na migodi mikubwa katika kukusanya dhahabu. Ni lini leseni hii utaifuta ili eneo lile uwarudishie wachimbaji wadogo?
Asante sana Mheshimiwa Msukuma. Mheshimiwa Waziri, majibu ya maswali hayo mawili.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba kulikuwa na mgogoro wa ulipaji wa service levy kwa mgodi wa GGM pamoja na halmashauri hizo mbili nilizozitaja, maana ya Geita mji pamoja na halmashauri ya Geita vijijini. Lakini ukweli ni kwamba kulikuwa na tofauti ya namna ya kukokotoa hiyo service levy. Maana wao GGM mwanzo walikuwa wanalipa kwa mujibu wa MDA yao, kwa maana ya kulipa dola 200,000 kwa mwaka. Lakini baadaye marekebisho yalivyofanya ya kufanya addendum kwenye MDA mwaka 2004 ikaonekana sasa malipo yaanze kulipwa kwa mujibu wa sheria, yani 0.3% ya mapato yote ya mwaka. Sasa tofauti hiyo imechukua muda mrefu, Na serikali imekuwa ikishirikiana na halmashauri ya Geita pamoja na Mheshimiwa mbunge anafahamu, sisi wizara tumesukuma sana hili jambo. Lakini baadaye hapo katikati waheshimiwa madiwani wa Geita waliamua kupeleka jambo hili mahakamani, na Mheshimiwa mbunge anafahamu jambo hili lilishapelekwa mahakamani. Na kuhusu nyaraka zile kupotezwa na nini, nadhani tuachie mahakama, na wao kama wanazo nadhani watazipeleka mahakamani. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lile linalohusiana na mgodi wa Buckreef. Ni kweli kwamba mgodi wa Buckreef umechukua muda mrefu sana na kumekuwa na matatizo mengi sana, kwanza ya kileseni, lakini pili ya kiubia. Yote hayo Mheshimiwa Mwenyekiti tunayafanyia kazi, na hivi ninavyozungumza hapa tumewasiliana na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kuangalia namna gani ule ubia utaweza kusimamiwa, ama pengine kama kuna haja ya kuuvunja uweze kuvunjwa. Lakini ile leseni anayoizungumzia Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba Wizara ya Madini kupitia Tume ya Madini hatujatoa leseni hiyo ambayo inahitaji kuhuishwa kwa sasa, kwa sababu bado kuna mambo ambayo tunahitaji kuyakamilisha kabla ya kufanya hivyo. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Doto Biteko, Waziri wa Madini, kwa kutumalizia majibu ya swali hilo la mwisho kwa siku ya leo na kwa mkutano huu. Waheshimiwa wabunge, sasa ni wakati wa matangazo. Nitaanza na wageni walio